Fresh.
Bwana, tuambie kwanza, leo Mlandege na Simba, na mwaka jana unakumbuka Mlandege aliibuka mshindi.
Yeah.
Nyie kama wenyeji wa hapa, wewe uko kwanza upande upi?
Mimi niko Simba.
Kwa Simba.
Yeah.
Sio mwenyeji tena.
Sio mwenyeji.
No, hem tuambie mchezo huu unaonaje kwa sababu ni fainali ambayo inakutana huku Mlandege mwaka jana yeye ana kiporo. Amini yeye tayari ana faida kwa maana kwamba shakupiga tayari.
Kwanza mchezo ni mzuri. Tunategemea kuona burudani nzuri. Kwanza Simba anashinda.
Wewe kwako utabiri ni upi sasa? Kwa sababu mchezo unaonekana ni mchezo mgumu fulani hivi, kila mmoja anautazama kwa jicho lake.
Final siku zote haiwezi kuwa rahisi. Hela hii mara ni finali na kila mmoja anajua ubora wa Simba. Simba ana wachezaji wazuri, Simba ana wachezaji wenye experience nzuri, Simba anashinda hii game.
Kwa hiyo pressure mwanangu haipo, kwa maana ya kwamba mchezo ukimalizika nisikutafute.
Pressure ipo.
Haipo.
Hata ukimaliza wewe nitafute.
Yaani kama waliweza kumchinja Singida, na leo tunamchinja mnyama hapa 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 New Complex Amani, tunamchinja mnyama.
Kwa mnyama. Na wakati huo mwaka jana ukumbuke Simba ulimtandika moja ujue.
Ndio maana kwambia namtandika hapa hapa nyumbani, ili kombe labaki hapa hapa nyumbani.
Kwa kikosi gani ulichonacho mpaka useme haya?
Kwa kikosi gani nilionacho? Kikosi kikubwa mwenyewe unakiona, pembeni na Lanso kule golini na Madi na yaani na wachezaji wengi wengi na juu sakati na kosaje ushindi kwa mfano.
Unaenda kucheza na ukuta wa Che Malone Fondoh.
Hamna ukuta pale. Pale hamna ukuta. Kama ukuta ulipasuliwa na Max toka kwa Mkapa huko. Sasa hivi hamna kitu pale, wamebaki kulaumiana tu. Leo utashuhudia mpira hapo dakika 90, wewe subiri.
Mashabiki wengi mnasema kwamba wengine mnasema Simba alibebwa, huko huko kuna mashabiki wengine wanasema Mlandege alibebwa. Hili sasa tulizungumziaje baada ya mchezo? Lawama tena mtupiani leo?
Yaani leo, yani hii leo ndo finali, si finali. Kwa atajulikana nani alibebwa. Utaona mpira nani aliyebebwa atajulikana hapo uwanjani leo.
Na zile fujo walizowatambia baada ya kushuka bandarini kina Ahmed Ally wanakuja uwanja wenu wanawapigia, mnawaambia nini sasa baada ya mchezo huu? Aidha mnawalipizia au vipi, mmejiandaje Mlandege?
Kiufupi sisi tunakuwa haturejeshi kwa hapo, tunarejesha baada ya kitendo. Yaani tunafanya kitendo afu baadaye tunarejesha.
Kwa hiyo
Kwa ile tambo zao tunarejesha wao leo. Tutaonyesha mpira hapo dakika 90 hapo. Sio natuambia sisi wala urojo au sio?
kwa mtu
Kwa tutaonyesha watoto Forozana wanaobebea mpira. Tutaonyesha watoto wao, watoto wa Forozana, watoto wa majumba makubwa pale. Wale ni watoto wa mjini. Sababu sio watoto wa shamba leo kushanga shangaa, watoto wa mjini na wanalijua vipi boli lapigwa. Kwa hiyo utaliona hapo dakika 90 boli.
wale golikipa wenu anaogopeka mzee wangu.
Achana naye.
Tishio yule.
Yaani waombe asije katoka hii matuta. Kwa mpigaji gani pale, labda ukisema labda anaweza kumpiga penalti yule akamfunga.
Kumbe Mlandege mnaombea matuta.
Sio matuta, tunaanza kuwatandika dakika 90 wao sasa. Labda wao wazuie, na wakisha kuzuia kwao wakijua tu mpira umetoka dakika 90 bila bila, wajue tu washatoka.
Mwenyewe mnajua Mlandege yenu huwa inajivunia wapi hasa? Katikati, mbele, mwisho au wapi huwa mnajivunia?
Mlandege kila sehemu iko vizuri brother. Ukija katikati kuna viungo mahiri hasa ambao wanaojua mpira. Sijui unanielewa. Ukija nyuma ukuta huko kuna vijana ambao wenye nguvu shupavu na wanaojua kila kutumia mpira. Mpira si maneno bro, nakwambia hivyo, utaona hapo dakika 90.
Unawaambia nini sasa mashabiki wa Simba ambao bado wana maneno ya kuibeza Mlandege kwa maana ya kwamba Mlandege sio kitu kwao?
Wache waibeze, wache endelee kuibeza hivyo hivyo. Wajiulize Singida mwaka jana ilifanywa nini hapo.
Kwanza ni furaha kwa sababu tumefika final, ni jambo la kumshukuru Mungu na tuna morali kabisa ya kuchukua kombe letu. Tumekuja kuchukua kombe na ndio maana tumetokeza kwa wingi leo.
Yaani kama umekuja kuchukua kombe bila uoga wa Mlandege.
Tumekuja kuchukua kombe letu bila uoga Mlandege, japo wameenda kulala huko Tumbatu kutuloga, lakini hatuwaogopi.
Hivi mpira kumbe una uchawi nao?
Mpira ndio una uchawi. Nasikia jana wameenda kulala nani Tumbatu. Wahe, wanaloga mpira. Sisi hatulogi mpira baba, tuna wachezaji.
Kwa hiyo pengine huenda hiyo imewatia pressure sasa hizi kidogo mnaogopa kwamba baada ya mechi hiyo na tukapigwa.
Hatuna hata pressure hata kidogo. Tupo tayari, tumejiandaa, wala hatuna hata pressure.
Siku ile tunazungumza mlikuwa mnasema Simba sisi tunamtandika mtu kuanzia tano, kuanzia ngapi, lakini umeona mechi yenu ya mwisho kabisa kwenda fainali mmeenda kwa kusuasua mpaka mnafika hatua ya mapenalti. Ni kiasi gani ambavyo kidogo kama mlikuwa mmelegea. Hasa leo kama mashabiki lipi ambalo mnazungumza hasa?
Kwanza leo mchezo wa leo tunamaliza ndani ya dakika 45. Haina haja ya kufikiria penalty leo, zile za penalty zishaisha. Na ule siku ile tu mchezo mpira unadunda, inaweza kaelekea upande huu kaelekea upande huu, lakini leo ndani ya dakika 45 tunamaliza mchezo.
Baada ya kuchukua sasa kombe hilo, ni lipi ambalo mtawaambia mashabiki? Kwa sababu sasa hizi mnaenda kupambana na Mlandege ambayo kila mmoja anaangalia kwa jicho kidogo la pili, kwa sababu sio wa kuwabeza. Labda pengine baada ya kulichukua ile kombe mtawaambia nini wapinzani?
Wa huko sasa.
Tutawaambia bado ni wadogo, wajitahidi sana kwa sababu makombe haya wanaisikilizia tu, lakini ina wenyewe. Kwa hiyo tutawaambia tu wakaze tena, labda sisani nyingine watachukua, kwa sababu ile halina upingamizi, tushalichukua ile.
Lakini kumbuka wale ni mabingwa watetezi, wanaweza kalitetea tena likabaki.
Haiwezekani. Tulikuwa hatuna Onana. Onana alikuwa hayupo na Baleke. Chemalon hayupo, Baleke. Kwa hiyo sasa hivi tuna wachezaji wapya, mambo mapya bro.
Unajua unasema kwamba wao ndio mabingwa watetezi au sio? Msimu jana amechukua akiwa mbele ya nani? Wale wamechukua lakini si mbele yetu sisi. Sasa msimu huu kayakanyaga, kwa maana kayakanyaga. Sasa tutamaliza mpira ndani ya dakika 45, tukishinda 45 dakika 90 tutaja kuda matuta si.
Kumbuke mwaka jana wamechukua mbele ya mtu ambaye umeingia naye hatua ya matuta na alikuwa amekujambisha kweli kweli. Kama nakumbuka ile mechi ya Singida na Simba, nadhani wewe mwenyewe pressure ilikuwa inapanda.
Nakubali.
Alikuwa manake ni mbabe kweli kweli. Wewe ukuona hilo?
Nakubali. Lakini mpira unadunda. Mpira unadunda. Sasa nakubali kwamba kachukua mbele ya nani? Mbele ya Singida Big Star. Huyo Singida Big Star ndo tumemtoa si hadi kufika hapa tulipo sasa hivi. Si unakubali? Tumechukua, yani tumemtoa Singida ndo tukafika si hapa tulipo. Kwa hiyo mzee, sisi tunakuhakikishia tunabeba kikombe, tunaenda nacho bara, tunachukua NBC Premier League, tunaenda tunaweka nyumbani, klabu bingwa, nusu finali imeisha hii.
Wewe inakuwa kombe la tatu.
Sisi
Tumejiamini, lazima tuchukue ubingwa kwa mara ya pili.
Nyinyi mchukui mara ya pili.
Tunauchukua.
Umesahau shemeji.
nataka nikwambie kitu kimoja. Safari hii Simba Sports tumejipanga na sio kidogo, tumejipanga sana. Tunamshukuru Mungu tumetoka bara kuja huku kwa ajili ya kuifuata timu yetu na tuna uhakika 100% leo tunaondoka na ushindi mapema tu.
Ukumbuke kuna kuteleza. Wakati mnasema mna uhakika wa 100% kuna kuteleza mkaliacha hilo kombe.
Kuteleza kupo, lakini tumejipanga
Tunajua kuteleza kupo, ila tumejipanga vyema kuhakikisha tunarudi na ushindi.
Na maana nyinyi hamuogopi mabingwa watetezi.
Hatuwezi kuogopa, hatuwezi kuogopa kabisa, tumejipanga na ndio maana tumefika fainali.
na tunajiamini.
Timu iliyokuwa bora imefika fainali.
Lakini wanasema hata kama adui unamweza kuna kitu nakiogopa. Kwa Mlandege unadhani mashabiki mnahofia nini?
Hatuwezi kuhofia chochote. Hatuwezi kuhofia chochote maana tumejipanga vyema kabisa, tuna imani 100% tunarudi na ubingwa. Na ndio maana tumekuja kwa mashamsham. Kama unavyotuona, tumekuja tuko wengi zaidi sana hapa, 95% ni wekundu wa Msimbazi. Nyekundu na nyeupe ndio inawaka. Mlandege unaona hapa? Hawapo, wametepeta.
Majirani wamewasupport.
Hata kama majirani wenyewe wamekimbia. Majirani wametukimbia mapema sana.
Watoto wa Victor mtoto amekuja kwa support.
Hawezi hata kama wakija hawezi kuja kwa moyo ule kama walivyotegemea. Lakini wewe si unajua mtani kakimbia mapema.
Kakimbia. Lakini bado tuko pale pale. Mlandege ni mtu ambaye amepambana na Singida ambaye Singida huyo huyo walikutana fainali ya mwaka jana, kwamba walionyesha ubabe wao mwaka jana. Mwaka huu pia umemtoa Singida lakini kwa mbinde. Unakutana na Mlandege ambaye pia ameingia kwa mbinde. Tuambie hofu yenu hamna hata hofu kabisa.
Siwezi kuwa na hofu, mpira na dakika 90, lakini na imani na timu yangu tutapata matokeo mapema sana, tunapata ushindi mapema. Washabiki wa Simba niwatie moyo, niwaambie waje kwa wingi, waje kwa wingi, wasiwe na hofu, ushindi tunapata mapema tu. Sio
Na wakati huo unategemea matokeo yako kwa nani hasa? Yaani mchezaji ambaye unaona ni hapa lao lazima tie kamba.
leo mimi kusema ukweli wa Mungu, Willy Essomba Onana fundi wa mpira. Si unamuona fundi? Ana baya fundi. Mapema sana anaweka kambani pale, mapema.
Cristiano Ronaldo sasa.
Mapema ina kupoa. Mzee wa saluti Moses Phiri kama kawaida lazima aweke kamba.
Shemaloni pale atafanya uongo mnyama.
Pale ni yani hilo sio la kuuliza. Ukuta ule wa uhakika kabisa. Yaani leo anakufa chuma tatu mapema.
Tatu hizi
Tatu hizo hizo.
wameganda na ule golikipa,
Kula goli tatu, niamini mimi. Baada ya mechi wewe nitafute. Wanakula kamba tatu.